Hii hapa, ngoja.
Sawa guys, mwenye anataka kunichamba anichambe, akichoka ata end live.
Sikia.
Hakuna mtu napea views. Mwenye anataka kwenda kuchamba aseme vitu za uongo, aseme nini.
Hana, mi hunipi views. Hilo nalo unalijua. Mi niko kwenye dunia yangu kabisa, kila mtu kwenye kivyake vyake hapa. Stop play victim. Wacha kuplay victim na kutafuta sympathy kwa watu kupitia jina langu. Ulichoma kama ulichoma, endelea kubeba uchomaji wako. Huu mzigo ni wa kwako. I've been there kukushauri kila kitu. Laiti ungenisikiliza yote yasingekukuta. Tafadhali, moyo wangu sina mahali pa kubeba chuki aina. Sikuchukii, nimekuepuka tu, nimekaa mbali na wewe, sikuchukii. Lakini jambo la kusema eti wakakutukani sio hautaki kupeana views. Hakuna mtu anampea views hapa.
Sawa guys, mwenye anataka kunichamba anichambe, akichoka ata end live. Hakuna mtu napea views. Mwenye anataka kwenda kuchamba aseme vitu za uongo, aseme nini, I will not come to explain myself. Guys, if I tell you there's a video nilisikiza Bosskhan akinitusi, I was like, huyu ndio Bosskhan mwenye anasemanga yeye dhalilisha wanawake. I was even shocked guys. Hadi ni save.
Sikia.
I saved the video for future reference. Alinitusi.
Sikia.
Hey, We.
Sikia.
Mimi hata anitusi, at the end of the day watu wananipenda, then continue loving me.
Unasikia kauli ambayo anatumia hapo? Eti watu wananipenda wataendelea kunibelieve. Yaani anajaribu kujisanitize kupitia jina langu mimi. Hannah Benta, wachana mimi please. Mimi sijakutusi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Okay, so let me know when you're ready then.
All right, I'm gonna call you. Give me like probably like an hour. I'll call you back.
Thank you.
All right, bye.
Cheers. Bye. Aha. Ehe, tulikuwa wapi? Tulikuwa eh? Durus, mwalimu wa Kizungu. Hapo manina zenu. Walai mko na maneno nyinyi. Walai mna maneno, mko na maneno sana kama watu wa zamani. Ah, yani ndo mimi ndo mnaniambia eti mwalimu wa Kizungu. Ah, huyo ni kijana wangu bwana, ule first born. Yeah. Sasa kizungu iko sawa. We, mi kizungu sijui. Tu focus kidogo tulipokuwa. Durus, to focus Mr. English. Sasa ndo nilichokuwa nawaeleza. Kinachoendelea hapa ni mboka. Katika mapenzi ambayo mliona jana. Mbona comment ziende haraka? Kuna nini inaendelea? What is going on? Eh? Clock it. Clock it nini tena? Ni clock it kitu gani sasa? Ni clock it. Ni clock it nini? Eti clock it. Unaona sasa mambo yenu? Hakuna mtu. Wewe. Hakuna mtu. Sasa mtu wako 21. Anakaribia kuingia 22 kesho. Wewe una hebu acha hizo maneno. Wewe focus na mambo yako. Ongea na mimi kipenzi, achana familia yangu. Focus. Father in law na nani? Kwani nyinyi mmetoka wapi? Mbona ninashindwa kufocus na story yangu? What?
Nini inaendelea hapa? Hao wametumwa. Mumetumwa. Comment zinakimbia kama upatu. Mtajua wenyewe huko. Msinipange mimi, msinipange. Usinipange wewe eti ni clock it. Ni clock it kitu gani hapa? Au labda kuna mambo yanaendelea father. Baba mkwe wajinga ndio kile ambacho nilichokuwa nawaambia. Katika hiyo nyumba unapomwona pale Mkamba namtaka. Kwani mlikuwa mnasikia? Si nimepunguza sauti. Unamtaka mtu hata usikia hujamjua. Si sauti ilikuwa chini kabisa. Unamtakaje mtoto? Unamtakaje mtoto na wewe ni ejigo? Wewe umezeeka. Unataka mtoto? Wanyonyaji wakubwa. Tulimsikia, no way, hatakagi mambo ya TikTok. Na mimi nimekataa kumwambia niko focus, thank you. Hapo ndo hayo ndo maneno, makofi. Makofi tafadhali. Guys, msimunichezee na nani guys? Simunichezee na nani? Inaitwa nini? Guys, simunichezee na nani? Oh my God, mnichezee na gallery please. Unajua nimebakiza siku mbili kumbe. Anyway, umesikia jirani? Ndio hivyo. So yale ambayo mnaona kwamba eti Mkamba anafanya tombana live, watawafanyia vituko vingi tofauti tofauti na bado hamjaona. Hivyo vyote ni njia ya kuattract pesa na ni pesa zenu na lazima mtatoa by force. Hawajatombana live hao. Alivua shati na huyo mwanamke kama amefanya alivyovifanya, wakaingia kwenye shuka, kuna chupa ya plastiki ya maji iko pale pembeni, wakaanza prr, ikicheza ikicheza ikicheza, iko busy. Hiyo yote ni njia ya kuvuta watu, ni njia ya kuleta watu, ili mradi watu wajazane pale. Ooh, thank you my darling, thank you so much. My God, Mungu awabariki. Shukrani, shukrani sana. My God bless you my darling. God, thank you, thank you so much. Zimebaki ngapi? Moja, mbili, tatu. Nimebakiza vitu vinne sijui. Mungu, asante. Asante sana my darling. Oh my God, thank you. Si unaona Mungu akubariki. Unatusiwa, si ndio vizuri watanitusi mimi naharibu mboka. Yeah. Can you imagine itokee tu from unatusiwa? Lazima nitukane. Lakini pia sina haja ya kujibizana wajinga. Thank you, very important. Na usiniletee habari hapa kwa sababu nitakublock. Huyo mwanamke anaumia kwa sababu una expose mboka yao. So ako radhi kutukana anavyojisikia kwa sababu ni vitu vya muda. Sibishane na mjinga mimi na situkanani hapa. Tuendelee. Unasikia majirani? So kinachoendelea ni kwamba hawa wawili wanatengeneza mboka na mboka lazima mtatoa pesa. We favorited, huwa sikuhosti watu hapa. Nitakublock pia na we haraka sana. Thank you. Ni co-host kitu gani? Unafikiri mimi nina akili kama Malisafi ya Mwiti? Kila mtu ana akili yake yani. Siwezi kuona ujinga unafanyika na mimi niwe mmoja wa ujinga huo nikiusupport. Never. Thank you. Umelevel up. Thank you so much. Unaelewa jirani? Si mimi niko tofauti. Hiyo nao ukaa ukijua. Siwezi kuona kwamba ujinga unafanyika na mimi ni uko-host ujinga at the same time. Niwe mmoja wa ujinga ambao unaendelea. Hapana. Na baadaye Mkamba ndo utakuja kulia hapa. Mark my word. Utakuja kulia mbaya. Platform yako ndio inatumika, wewe ndio umemleta huyu mwanamke, mnafanya maujinga ndio unapata pesa na anafaidika, atanunuliwa nguo, amesukwa bure na kila kitu bure. Mwisho wa siku utakuja kutulilia machozi hapa. Na hatutaki ujinga. As long as majirani nimewambia kinachoendelea, mnipige tu mawe.
Huyo demu ni mjanja mjanja balaa. Mwiti mwenyewe aliwahi kumpandisha kwa platform yake. Huyo demu akimwambia nakupendaga na kuotaga namna gani, ni njia ya kujitafutia watu ambao wanajulikana, ili mradi ujiweke hapo hapo. Lakini pia na Mkamba pia inasemekana, taarifa ambayo nimeipata chini ya maji, Mkamba na bosi wake hawako sawa, anataka kumtoroka. So it means mkipanga hiyo nyumba, mkirenti hiyo nyumba, mkanunua mattress na kila kitu, watahama wote. Na wakiwama wote, baadaye nachokuambia ni kwamba huyu demu atakuja kumruka Mkamba na Mkamba mtamkuta kwa street akilia. Mark my word, in the name of voice of nani huyo Geoffrey. Eti uko sure una wivu? Ala, Queen. Queen, mimi niwe na wivu? Mimi kipenzi cha watu, wivu ni upate wapi? Unisaidie nini? Mimi roho yangu ni nyeupe kama mavazi yangu. Wivu na upata wapi Queen? Hivi unanijua? Ha! He? Huyu labda ni mgeni hapa ametoka Facebook. Katika mtu ambaye anatakiga wenzake, yani mimi ni mstari wa mbele ambao husupport kila mtu. Roho yangu ni nyeupe kuliko hata mavazi yangu. Hiyo kaa ukijua. Kitu kingine ambacho nataka kuzungumzia guys. Hannah Benta sijui ananitafuta kitu gani. I don't know what happened. Hannah Benta ameniaddress for no reason tena. Hannah, shida yako ni gani? What's wrong with you? Oh my God! Oh my God, Jenny! Oh my God, G, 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 G. Ndege ndo hiyo. Turuke. Sasa nakuja Seattle. Seattle tunakuja. Mungu akubariki. Barikiwa sana, shukrani sana. Mungu akuzidishie ulipotoa. May God bless you. Unanipeleka Seattle bila kufa. Mungu akubariki zaidi. Mungu akuzidishie ulipotoa. I'm very grateful. Seattle mimi nakuja. Vushi shiba ndio hiyo ndege. Nakuja majuu sasa, nakuja majuu. Nakuja majuu guys, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Yaani Njeri ananiambia BK, kabla ya kufika Seattle, pata kwanza mwewe kukutoa Dubai, na hapa napata ndege moja kwa moja transit from Oman to Lebanon to Seattle. Thank you, very important. Mungu akubariki. Asante sana. So kuna kitu ambacho kimenishangaza. Nina muda mrefu simuongelee huyu anaitwa Hannah Benta hapa. But the way nilivyo msema kweli, mpenzi wa Mungu, Hannah, I've been there for you more than you kwa upande wangu mimi. Nimekugifti sana na akaunti zangu za Sudo na unazozijua na zingine huzijui. Sitaki kusema. I've been supporting you. Nilikupenda kama ndugu yangu wa mlima. Sijawahi kuwa adui yako mimi. Na uzuri nakupa fact. Hata Samiri ambaye ni bwanako juzi alipokuwa hapa alisema kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa na shauri Hannah Benta vizuri kama BK, na ndio maana mimi kila mara nilikuwa nahisi BK ataniharibia mambo, na ndio maana BK nilikublock kwa Hannah kwa sababu una influence kubwa kwa Hannah Benta. Oh my God, Dubai by train. G, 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 G. Dubai by train, guys. Thank you so much, my sweetheart. My God bless you. Lata kama lata, Mungu akuzidishie ulipotoa. Haki gift naipendaga na inaitwa Dubai by train. Thank you, thank you so much. Mungu akuzidishie ulipotoa. May you never lack. Thank you. So, Samiri mwenyewe kwa mdomo wake alisema kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anamshauri Hannah. Hannah na mambo yote ya Hannah ulikuwa unafanya chini ya maji, mambo yote mimi nilikuwa najua. Nikupe tu mfano bora, kitu ambacho sijawahi kukuambia na nilikuwa najua.
Mi kipindi ambacho narudiana na Samiri nilikuwa najua, and at the same time mwanaume ambao kuna mdate, ukimtumia message, ukimtongoza, wewe ndio ulimtongoza mwenyewe. Message zako zote nililetewa mimi, lakini sio vizuri rafiki yako ambao unamwita rafiki ukamletea message mbaya. Unanielewa? Nilificha, nilificha. Tunaelewana? Sijawahi kukuongelea mahali paina popote, but Hannah, mimi nina sauti yako wewe ukinizungumzia mahali na si kwa live. Nilikusitiri sana kama rafiki. Itoshe kwamba I've been there for you. Samiri asingewahi nitukana maisha yake yote kama sio wewe. Ni vile mimi na Samiri tulishamalizana, but Samiri asingewahi nitusi sehemu yoyote. It's because of you. Sasa basi, hii mambo ya kuja kulialia kwamba eti BK haujawahi kufikia kwamba BK ipo siku atakutusi. Hiyo jinsi sikutusi, nilikwambia reality. Haya ni mambo ambayo niliwahi kukuongelesha nikakwambia kwamba ipo siku taanikwa. Ni kitu ambacho nishakwambia, nimeshatusiwa mama yangu mzazi, watoto wangu, mke wangu, namna sisi nimetoa mke wangu kafara na mambo mengi mengi tofauti because of you. Mimi sina ugomvi na huyo Samiri, sina ugomvi naye. Ugomvi wangu na Samiri ni mimi kukusapoti wewe. Remember that kwa kichwa chako punguani. Thank you, Lenny. Thank you. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Mama anakufa. Mtume Muhammad. Abujubuju. Thank you. Ya. Huyo ni simba, ni simba huyo. Ni tiger wa kunilinda. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. May you never lack. Thank you. Thank you so much, my sweetheart darling. Mungu akuzidishie. I'm very grateful for this, for the support. Thank you so much Black. Thank you sana. Mungu akubariki. Asante. I'm very grateful. So nilikuwa naendelea. Naongea tu kwa upole na sikutusi, nakwambia reality. Mimi kusikia mahali ukinizungumzia kwa sauti yako. Hey! No! No! Oh my God. Hey, mama nakufa. Mama yangu we. Simba! Simba. Mungu wangu abujubuju. Sweetheart love. Hey, mama. We, together, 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 together. Mama yangu we, thank you so much. Asante, Mungu, nimebakiza nani? Asante Mungu, asante Mungu. Mungu awabariki zaidi. Asanteni sana guys. Sasa nilikuwa narudi hapa. Mimi mwenyewe Hannah sikuchukii. Hannah sikuchukii. Thank you my darling. Hannah sikuchukii. But wewe ndio umefanya mimi nimefikia hapa. Trust me. Sina ubaya na wewe. Lakini ubaya wangu mimi na wewe umetokea hapa, ambapo mimi natukanwa matusi kubwa kubwa because of you, na we huoni kwamba napigana vita, kwa sababu wewe hupiganagi vita. Always I've been there, mimi ndo niko hapo. Samiri mwenyewe amesema BK una influence kubwa kwenye maisha ya Hannah kuliko watu wote wa hii platform. Nimekuwa nikikushauri vitu vingi sana, ila mimi mwenyewe nilikusikia kwa sauti yangu mahali ukinizungumzia vibaya, na sijawahi kukuambia na ikuhusu. Mbali na hapo, mimi mwenyewe unavyoniona hapa, uliniumiza sana, ni vile sikukuambia. Kitendo cha picha zao zinapovuja mara ya kwanza, na hapo ndo uliponikera. Mbali ya kusikia umeniongelea pembeni, nasema ni msichana, ni kawaida kusengenya. Thank you my darling, thank you so much. Thank you Jerry, my God bless you.
Thank you. Thank you so much. Oh my God. Thank you. Sikuwahi kukuambia. But unajua kabisa wewe. Video zako, picha zako picha ya kwanza nilikuwa napigana vita yako mwenyewe. No way. No, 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 no. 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 Mama. Yarabi. Jeez, hii ni nini hii? Mungu wangu. Mama nyabo. What is it? What is this? Mama. Hallelujah. Jamani, jamani. Majirani amkeni kumekucha. Thunder in the Falcon. Falcon in the thunder. Mtume Muhammad, hiyo ni bundi. Bundi kanitafutie maadui zangu wote wang'ate one by one. Sijavunjika miguu jamani. It's too much though. Mungu akubariki, shukrani sana. Thank you so much. Thank you. Kwani uko wapi? Nilianguka nimefaint. Tangu mwaka unaanza ndo naiona Falcon. By the way, ni Falcon inaitwa. Mungu akubariki, akupe mafalcon 7,000, 8,000, 10,000, milioni. Barikiwa sana. Thank you so much. Thank you so much guys. Asanteni. Na hiyo haitumwi na mtu ovyo ovyo. Sio kwa ubaya. Hiyo inatumwa na mtu kuanzia level 48 mpaka level 50. Meanwhile kama ulikuwa hujui. Thank you, very important. Hata mimi niko level 40 sina uwezo wa kuituma. Yeah, thank you. Njeri anakuambia hiyo ni ya ma VIP. Thank you so much. Yeah. Barikiwa sana, barikiwa sana mpaka ushangae. Asante sana. My God bless you. Thank you. So, video yako ya uchi au ni picha ya kwanza ilipotoka, ndio ujue mimi ubaya umeanzia wapi. Na ndio maana Samiri ana fight chini juu. Samiri ana fight chini juu, mimi na wewe anaturudiane kama zamani. Kwa sababu anajua mimi ni legit kiasi gani. Sinaga roho ya kukunja. Sina roho mbaya, mimi roho sina. Video yako ilipotoka ya uchi, nilimute nikakupigia simu. Wewe mwenyewe ni shahidi. Nikakwambia Hannah, kuna kitu nimepokea hapa. Ni nani ya uchi? Ukaniambia hapana, ukaniambia nikutumie, nikakutumia. Nilivyokutumia ukaniambia huyo ni Samiri. Na hapo nilikuwa napigana vita na nani? Napigana vita na kina Kiki. Because of you. Kumbuka kina Kiki hawajanikosea, lakini wakikuingilia wewe ni sasa wameniingilia mimi. Sijui tunaelewana hapo kwa mtu mwenye akili. Wakina Kiki wakija hapa kikuongelea vibana vita gani? Ni sasa wananipiga vita mimi. So nilikuwa pale, I've been there for you more than you. Mimi hakuna vita yangu hata moja iliwahi kuingilia. Na Kiki kutoa hiyo picha ilikuwa ni mimi kunifunga mdomo. Nisiendelee kukufaitia. Na we mwenyewe ukaniambia kwamba wewe ni Samiri, na nikaja hapa nikapiga vita. Nikampiga vita Samiri, wewe ukiwa pembeni. Na mimi nikapiga simu kwa kina Recho, kwa kina Trisha, kwa kina, nikiwaambia nendeni waje wakutazame wewe na wewe. Sababu nakutakia mazuri. Nilikuwa nakutakia mazuri, nisingekuja kuamshaamsha watu left right center. Nikaendelea kupigana vita, wewe ukiwa umetulia. Matusi akija, oh she, thank you. Say, my God bless you. Asante sana, Mungu akubariki, akuzidishieni mlipotoa. Asanteni sana. Thank you, thank you so much. Asanteni sana. So baada ya hapo nikapigwa vita, nikapigwa vita because of you, likaa kimya, lakini kilichokuja kuniuma, ulipigia MC Chris simu Hannah, ukamwambia kwamba eti BK amekuanika, Eti BK anafanya kazi na Mwakio kukuanika, kukuharibia jina na kukuweka chini. Na deep down unajua ukweli ni uongo. Deep down guys, watu ambao wananiambia zoom, sina wa kumzumu tafadhali. Ni zoom nani? Usiniambie ni zoom Mkamba tafadhali. Kuna nini inaendelea? Anakutusi. Kuja hapa ndo nikukanyage vizuri, akili kukae sawa. A moment. Anayenitusi ni nani? Unajua kuna watu wa kuwakanyaga, wengine unawaacha. Anayenitusi ni nani? Hebu tokeni huku wajinga wakubwa. Pumbavu na nyinyi sometimes. Hivi kweli mna akili kweli? General Otis, nikapigane vita na mtu ambaye simjui, ambaye anatafuta jina. Hebu tokeni hapa, ni focus. Sura za kizamani. Toka. Wewe ukiona mambo ni mengi unachomoka unaenda sehemu nyingine. So acha mimi ni focus. Unaelewa jirani? Nikasikia Hana anamwambia MC Chris. Hana anamwambia eti Bosskhan ndo amenianika yeye na Mwakio kuni bring down. Nikajiuliza tangu lini mimi hizi picha mimi nitakuwa nimezipata wapi kum bring down, na mimi ndo mtu wa kwanza kumpigia. Kumbe hizi picha zishasambaa kitambo. Nikashtuka. Nikamfuata chini ya maji nikamsomea. Nikaambia Hana, this is not good. Sio vizuri. Na huku nikimwambia ni muda wa kwenda kulala, nenda kapumzike, uache na watu wa mitandao watakutumia kwa njia mbaya ambayo haitakusaidia. Kwa sasa focus, tujue mwafaka utakavyokuwa. Guess what? Si walienda polisi. Unajua kitu gani kilifanyika na hiyo kesi ya usiku kwenda polisi yeye na kina Rachel Otoma? Kesi ilifunguliwa na baadaye Hana akageuka kaenda kaifuta bila wenzake kujua. Hakuna kesi inaendelea pale. Nikapewa taarifa, roho ikaniuma. Nikasema we, mbali na kuanikwa hivi part 1. Unaanikwa part 1 na bado umefunga safari. Mumeenda polisi, watu wamekusindikiza. Wakina Mary Musyoka si wametoka wapi? Wameishiwa njia ya geti. Wakina Trisha kina nani? Leo ghafla mmefungua kesi na kesi ghafla tena imeondolewa. Nikajiona mimi nakuwa betrayed. Mimi naingia kwenye vita ambazo si za kwangu. Naingia kwenye vita ambazo si za kwangu. Napigana vita za mtu mwingine kuumiza feelings zangu. Utafikiri tunatombana. It is not worth it. Hana nampenda kama rafiki yangu, nilikuwa nampenda kama mtu wangu wa mlima. Kesi ikaondolewa. Imagine. Nikasema wa sasa mimi huku nje napigwa mishale, nabeba vita ambazo si za kwangu. Yeye akiwa kuna mimi nikiongea it means naleta sympathy kwake na watu ndo watu wanaenda kwake, which is hiyo ni kawaida. Watu wanaenda kwake. Sasa hiyo biashara mimi nimeachana nayo. Sasa nakuja kushangaa leo Hana anaongea maneno haya na akijua yeye ndo amejianika. Mimi sijamwanika Hana. Hivi vinembe 227 vilivyotoka, nilikuwepo wakinyonga? Sikuwepo. So kila mtu abebe msalaba wake. Ikiwa hakusikia kipindi mzazi wake anatukanwa, hakusikia kipindi ananyongeshwa, sauti ikaleta. Ndio nafikiri ningie kwenye account. Umenishtua. Hana, sitaki maneno na wewe. Unajua mimi nikukanyaga ni kawaida, nishatoka huko. Ukawa unafanya mambo ya ajabu ajabu, unasingizia pregnancy, pregnancy nini? Depression. Na unajua kabisa wewe unisaliti. Ulinisaliti. Ulinikosea. Unatakiwa ubebe hiyo dhamana. Ulinikosea.
Kwani mtoto ananipigia tena? Ulinikosea, huo ndio ukweli ambao hujui. Eti BK aliniita Cohen. Cohen sijakuita mimi. Hilo jina umepewa na nani? Na Githaiga. Githaiga amekupa hilo jina, sio mimi. Na lazima uende nalo. Where is that video? Kwani imetumwa wapi? Hii hapa, ngoja.
Sawa guys, mwenye anataka kunichamba anichambe, akichoka ata end live.
Sikia.
Hakuna mtu napea views. Mwenye anataka kwenda kuchamba aseme vitu za uongo, aseme nini.
Hana, mi hunipi views. Hilo nalo unalijua. Mi niko kwenye dunia yangu kabisa, kila mtu kwenye kivyake vyake hapa. Stop play victim. Wacha kuplay victim na kutafuta sympathy kwa watu kupitia jina langu. Ulichoma kama ulichoma, endelea kubeba uchomaji wako. Huu mzigo ni wa kwako. I've been there kukushauri kila kitu. Laiti ungenisikiliza yote yasingekukuta. Tafadhali, moyo wangu sina mahali pa kubeba chuki aina. Sikuchukii, nimekuepuka tu, nimekaa mbali na wewe, sikuchukii. Lakini jambo la kusema eti wakakutukani sio hautaki kupeana views. Hakuna mtu anampea views hapa.
Sawa guys, mwenye anataka kunichamba anichambe, akichoka ata end live. Hakuna mtu napea views. Mwenye anataka kwenda kuchamba aseme vitu za uongo, aseme nini, I will not come to explain myself. Guys, if I tell you there's a video nilisikiza Bosskhan akinitusi, I was like, huyu Bosskhan mwenye anasemanga yeye dhalilisha wanawake. I was even shocked, guys. Hadi ni save.
Sikia.
I saved the video for future reference. Alinitusi.
Sikia.
He?
Sikia.
We. Mimi hata anitusi, at the end of the day watu wananipenda, then continue loving me.
Unasikia kauli ambayo anatumia hapo? Eti watu wananipenda wataendelea kunibelieve. Yaani anajaribu kujisanitize kupitia jina langu mimi. Hannahbenta, wachana mimi please. Mimi sijakutusi. Nilikuambia reality. Hata hapa utachukulia kama nakutusi. Ukweli siku zote unauma, mwisho wa siku unaonekana kama ni matusi kwa yule ambaye unamwambia ukweli wake. Kwanza una madharau. Hiyo tu nikwambie, unadharau mwanamke. Ni mwanamke wa aina gani ataanikwa? Akishaanikwa sehemu zake za siri, dunia nzima inashangaa. Mambo ya kunyonya tulikuwa tunasikia tu kwamba unanyonya, lakini tulikuwa hatuna uhakika. Lakini tulijionea live live ukivuruta kipochi manyoya, ukikinyonya na kukitema. Ukaja ukajibu watu kwamba, ukasimama kwa live yako ukaweka muziki, ukawa unatikisia matako kwamba tuingie kwenye matako yako. Haikwambii chochote. Utafikiri sisi ndo tumekuanika. Unashindwa kupigana vita na aliyekuanika, unatukujia sisi, unatukanyaga, unatuambia tu, unatupiga vidole. Reality inakupiga. Baada ya siku mbili reality inakupiga, unaenda chat nini, chat nini, chat nini huko, GPT si GPT huko, unaenda kuandika message ya ugonjwa wa sukari, unakuja unasahau, unakuja kuiposti hapo kwako eti GBV. GBV gani na wewe umejianika? Message imeundiwa watu wa ugonjwa wa sukari, wanawake ambao wanapigwa, wewe unakuja kutuwekea hapa na wewe ndio umejianika. Mimi naye ni nani? Eti oh, watu wasimame na nani? Iki, guys. Na ndio yale nilimwambia, sorry kutaja jina. Na ndio maana usiku ule, guys, mimi nilishapitia mazito kwa mambo ya urafiki rafiki na watu. Nilishapitia mambo magumu, najua maumivu ya urafiki wa hii TikTok. Watu ni wabaya. Urafiki wa mtandao wacha. Watu ni wanafiki. People they use each other hapa. Hakuna urafiki. Na kama wapo ni wachache mno. Na kama wapo washikilie, usimwachilie mtu akiwa ni rafiki yako, amejitoa kwa ajili yako, usiwahi muacha. No matter what. Mtu akikushikilia mshikilie. Binadamu ni wabaya sana hapa.
Na ndio maana mimi huwa naruka siku zote nakwambia sina rafiki, because chai ya mtu ikija hapa mezani kwangu nikifungua, eti sina rafiki yake, alitaka akae kimya. Mimi ni rafiki yake, lakini alipoenda kufanya machafu, kwa nini ya kutumia akili kwamba mambo yatamzunguka? Alinishirikisha. Alinishirikisha kwenye threesome, nilikuwepo? Sikuwepo. Sikuwepo. Kwani umekuja kuandikia watu GBV na usiku uliopita umetoka kuwatukana kwamba waje wajiingize vidole. Nyako alikuwa pale akimtetea akiambia Samiri, nakumbuka. Sina ubaya kuongea hili jina la Nyako. Nyako aliambia Samiri kwa sauti ya maumivu. Nyako mpaka nilimuita daktari amchunguze kwa umbali, akanambia kidogo apasuke koromeo. Alivyoongea kwa sauti ya maumivu akimwambia Samiri, omba samahani. Nikamwambia we utakufa. Wacha, usiingilie hawa mambo, wameanikana wanajuana. Mpaka Nyako akalia. Samiri akimwambia achana mimi, achana mimi. Kwani iliisha dakika ngapi? Haikufika hata dakika 30. Alipanda mwanamke anaitwa Jill Scott akamwambia Nyako, ikiwa Samiri hataki kuomba samani, it means hawa watu wanajuana. Na ukweli baada ya hapo hawa wawili ni Samiri na Hannah Benta walikuwa kwa platform moja wakicheka, wakifanya cheese cheese. Sasa wewe ambao ulikuwa hapo katikati ukiambia omba samahani, hauoni kwamba unapoteza time yako? Binadamu watakutumia kwa njia ya sympathy, mwisho wa siku wayafanye mambo yao. Mimi ndio huko na, so na I know the reason why Hannah Benta ametengeneza hii video hii. Ameitengeneza kwa sababu ukisikiza, itumia akili kubwa kusikiliza hii nani hii. Sikiliza vizuri, sikiliza.
Sawa guys, mwenye anataka kunichamba anichambe, akichoka ata end live. Hakuna mtu napea views. Mwenye anataka kwenda kuchamba aseme vitu za uongo, aseme nini, I will not come to explain myself. Guys, if I tell you there's a video nimesikiza Bosskhan akinitusi, I was like, huyu ndio Bosskhan mwenye anasemanga hawezi dhalilisha wanawake. I was even shocked, guys. Hadi ni save. I saved the video.
Sasa mwanamke ambaye umejidhalilisha mbele za watu, unataka nani akuvishe nguo na wewe umejivua nguo? Hii ni sympathy card. Ni sympathy card unataka kunichezea. Wewe mwenyewe umejidhalilisha, umeshindwa kujua thamani yako, umeshindwa kujua kwamba mwanaume yoyote ambaye atataka mnyonge, hata kama ni mpenzi wako, huyo si mwanaume wako, huyo ni malaya, anytime atakuacha. Mwanaume anayekupenda, trust me, hawezi kubali mnanyonga. Atakata tiketi, atakufuata ulipo, mtamaliza mambo yenu. Na nikuambie kwamba mwanaume yote ambaye unamwonyesha ni mgumu, wewe ni mgumu. Ukiwa ni mwanamke ukamwonyesha mwanaume kwamba wewe ni mgumu, wewe si mtu wa kunyongesha nyongesha, huwa anakupa heshima. Huwa anakupa heshima kwa sababu una tofauti na wanawake wengi hapa. So tamaa isikuponze. Funga miguu yako, mwambie mpenzi la Aziz, unanipenda? Panda ndege kujia kipoche manyoya kinakusubiri. Panda ndege, tarimbo inakusubiri. Lakini mkianza kufungua makamera, mnaanza kupeana mautamu, kesho kutwa ukianikwa watu wakizungumzia eti wamekuonea. Hapana, ukweli usemwe. Kwenye hili Hannah ulijivua nguo peke yako, na wa kujivika ni kujivisha ni peke yako. Hapa sasa kinachokuuma ni hiki hapa. Niwape tu ukweli, majirani wengi ambao hamuelewi. Kinachomuuma Hannah Benta ni kwa sababu anahisi sasa hivi mida kama hii ningelikuwa napiga makelele kumtetea na picha zake za uchi. But mimi sipo huko. Na mnanijua kabisa ningemtetea hii kitu ingeshasahaulika kitambo. Ndio kitu ambacho kinamuuma. Ukweli hamuelewi, ndo ukweli. Kwa sababu angalia kuanzia marafiki wakina Githaiga, wakina nani wote ambao ni watu wake wa karibu, wote waliruka hii story. But sijawahi kubetray Hannah Benta hata siku moja. Sijawahi kumbetray hata siku moja. Lakini sasa ameshani betray mara ya kwanza, mnakumbuka? Akarudia mara ya pili na mara ya tatu. Kutukanwa hatukanwi yeye, tunatukana si marafiki zake wa karibu. Vita zikipigwa hapigwi yeye, tunapigwa sisi wa karibu. Baadaye tunakuja kusikia kwamba ni mchezo wa tauni, wao wanajuana chini ya maji. Ingelikuwa ni wewe usingetoroka. Ni mtu gani ambaye yuko karibu na Hannah Benta ambaye hajatukanwa?
Cherry Gabriela ilisemekana yeye ananuka damu. Amekauka kama watu wa zamani. Mifupa sio inachoma nini. Bansi akatukana namna ni malaya na vitu vingine, mambo ya ajabu. Trisha je, simulisikia? Mimi je, ni mambo matusi gani sijakula mimi because ana? Nani mwingine? Wako wengi. Fulu je? Na wote si ni marafiki wake? Ni hani je? Usiniletee bwana. Na reason mimi sitaki kuukanyaga ni kwa sababu Samiri aliniambia nikusamee nikuache. Samiri alikuja hapa kwangu kaniambia nikusamee nikuache. But tofauti na hapo singekuwa umenifanyia ujinga huu. Ah bwana, ningekuwa saizi nimewaka moto. Napigana vita za Hana. Usiku nikienda kulala kichwa kinaniuma. Na yeye chini ya maji anamwambia baby, kesho ongeza. Nilishtuka Samira alipoleta message akimwambia safari ukinitukana usinitukane sana. So nikagundua kwamba ni biashara. Samira anakuja anachokoza, mimi nakuja na waka moto, na nikisha waka moto platform zingine pia zinawaka moto, Hannahbenta mambo yanawaka, nyota inang'aa. Mimi nabaki kuumiza kichwa kwa biashara ambayo hainihusu. Na kai tujipende. Jipende jirani. Ukijipenda utapendwa, ukijiheshimu utaheshimiwa. So mimi nowadays nimejipenda, sipigani vita za mtu. Sipigani vita za mtu. Jirani jipende, jithamini. Vita ambayo utaniona ndani kwa ndani ni vita ya watu wangu wa karibu. Watu wangu wa karibu ni wachache mno. Ni wachache mno sana. Saiko yangu ni ndogo sana. Hawazidi hata watu watatu au watu watatu, watatu, watatu hapo. Hawazidi. Kwenye vita zao utanikuta niko ndani kama Irani na Amerika. Lakini nilijifunza kitu, tujipende. Hey, Samiri, Samiri, shetani, shetani, Samiri mbaya, unatukana wanawake. Namna kitu kitu. Baby, Durus, baby. Umemwona Poskani? Ule mshenzi ule. Unaona nilivyomfanya amewaka moto? Amewaka moto. Lakini biashara zako zinaenda poa. Baby, kesho ukinitusi, usinitusi sana, nitusi taratibu au kanyaga zaidi. Unajua huyo ni mboka. BK ni kama ndo mboka yangu. So ukifanya hivyo nijikute huko. Sasa huku Duru si mambo yanaenda mazuri, mimi naumizwa kichwa na kunywa Panadol kumi kumi kama mwenda wazimu. Ndo nikuambie, hivi ile vita ambayo nitakuleta nitakupigana vita na Samiri ilikuwa ni vita gani? Ilitoka wapi? Samiri alisema hanijui na mimi mwenyewe simjui from nowhere. Hatujuani. Lakini kinachotupiganisha ni Hana. Sasa Hana anapoenda popote anapopita wanamuita Wamlambezi, Wamnyonyezi, Wamlambezi, Wamnyonyezi. Nasikia leo ametoka, sio alikuwa ameenda wapi saluni. Ni leo ni jana. Watu wakajaa, wau, prrr, Wamnyonyezi, prrr, Wamnyonyezi, prrr, Wamlambezi, mpaka kaingia kwenye gari akapandisha vioo. Hiyo ndo malipo ya mambo uliyofanya. Hal jazau ilihsani ila lihsani. Malipo ya wema ni wema na malipo ya ubaya ni ubaya. So wacha kuplay victim natukana. Mimi sikutusi. Nilishatoka huko, mimi situkananagi na mtu. Huu unaenda mwaka wa tatu, si mwaka wa pili. Sipigani vita na mtu. Na kupa reality nikienda. Tangu nigundue kwamba watu wanatufuatilia ni watu wazima wenye akili zao timamu. Wengine hawapendi matusi na watu wengine wanatusupport ni watu ambao wanajitambua. Hawapendi kuona matusi hapa na pale, kwa sababu ukiwa na watu wanakusupport na wanajulikana, mwisho wa siku ukianza vita za hapa na pale kutukana watu, mwisho wa siku sio utatukana peke yako, hata wao pia watatukanwa. So protect yourself with your cycle, with your people who supported you always. Kizungu hicho. Usiniletee reverse psychology hapa. Eti watu wananipenda wataendelea kunisupport. Yaani sasa unataka kuonyesha kwamba Bosskhan anakuchukia.
Bosskhan anakuchukia, kuna ambao wanakupenda. Mimi sikuchukii, sina chuki, moyo wangu sina mahali pa kuweka chuki. Kwa sasa jikaa chini, najua uko hapa na Sudo unanisikiliza sababu nilikulima block. Kaa chini, tafakari ni wapi ulipokosea kama mwanamke, na hii iende mwanamke wa aina yoyote ambaye anasikiliza hapa. Chai si chai until uione kwa jirani. Ikikufikia kwako sio chai. Mjifunze kutokana na makosa. Watu wanarekodiana huku nje. Wanaume sisi sio watu wazuri. Ikifikia sehemu za siri, hata ikiwa ni mume wako ndani ya nyumba, usiwahi muamini kwenye mambo kama hayo. Eti ameenda safari, anataka mnyonge. Mwambie baby, maliza kazi, hata ukikaa mwezi nikute nyumbani, nitakupa unachokitaka. Hana, ni muda wako ujitafakari kama mwanamke, ujue ni wapi ulipokosea. Mimi niko very ashamed. Mimi kama Mr. Kamau, kubwa la maadui, mtu wa mlima, niko ashamed na kitendo ambacho ulichokifanya. Ni aibu kwa msichana kama wewe ambaye tulikuwa tunajua unajitambua, unajiita star. Sasa hivi wanakuita porn star. It is too much. Ulisifu Sabrina kwa nini? Inakuhusu kitu gani? Wewe unaniuliza eti kwa nini nilisifu Sabrina? Unataka nikusifu wewe? Vua nguo na wewe nikusifu. Nionyeshe nikusifu. Si ndio unachokitaka? Nilimsifu Sabrina kwa sababu mbali ya mambo yote alianikwa, sehemu zake za siri ziko tu sawa. Kipochi manyoya kiko tu sawa, kina vitamini C, vitamini D. Yaani ukikiona yani unasisimka. Hata Oga Obinna mwenyewe alisisimka. Sio mimi peke yangu. Oga Obinna alichunguza juzi kwa TV akiviangalia vyote. Alifika kwa Sabrina akashtuka, akili kamruka, wenda wazimu wakapanda. Mimi ni nani sisifie vitu vizuri? Jambo la kwanza, Hana, wacha kuplay victim, sympathy weka pembeni, kubali makosa yako, kaa chini, jitafakari. Omba watu wako ambao wanakufuatilia msamaha. Lakini hata ukiomba msamaha, wewe ni betrayer, always unawabetray mafollowers wako. Huo ndo ukweli. Na nikisema hivi utasema eti nakuharibia mboka. Sikuharibii mboka aina yoyote, nakwambia reality. Watu ambao yani mafollowers wako si followers wako wamekuwa matangatanga. Leo unawalisha maharage, kesho yani unawachanganya kiujumla. Unawachanganya. Unawachanganya. Huo ndio ukweli watu wataka kukuambia. Eti sikuwahi kufikiria Bosskhan. Yaani uende ukanizungumzia chini ya maji. Eh? Na huyo mwanaume sitaki kumtaja huyo mwingine, huyo mwanaume. Then utoke hapo uliongea na watu watatu chini ya maji. Mimi sauti yako ninayo. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Niendelea kuhusu Steve Nice na huyo Hannah Benta. Steve Nice, niliwaambia pia. Narudia tena kwa mara nyingine. Na hii siongee kwa ubaya, hata nikitukanwa baadaye it is okay. Naomba kufunga. Wange, thank you my darling, thank you so much. Oh my goodness, thank you, thank you so much. Mungu akubariki, akuzidishie ulipotoa. May you live a life. Thank you. Thank you so much. Naomba kuongea ukweli. Hannah Benta na Samiri hawajaachana, hawajawahi kuachana. Na hili jambo usiku cooperating sio kweli. Anayechezwa hapo ni Gilo. Yes, wanacheza nani, yani Hannah Benta kuwa na mtu yoyote katika mahusiano ni kuplay white. Yes, siogopi kusema haya. Yes. Na Samiri akiwa kwa usiku wa kwanza atalala kwa Hannah. Na Gilo atatoka alipotoka amfuate pale, which is hiyo ni kawaida na sioni ubaya. But mapenzi yako pale pale, hakuna cha kucooperative au kucooperative, hakuna. Hakuna. Mapenzi yako pale pale. Kuwa na Steve Nice Ni mambo ya kujificha ficha. Steve Nice last week alikuwa na Cindy Baby. Akaona mambo hayaendeani, hayaendi vizuri. Mkumbuke Steve Nice naye kufungua live zake, hawezi fungua live zake akiwa peke yake. Lazima wewe na watu pembeni wakina Big Daddy. Big Daddy walishakosana, Winnie C walishakosana, ako peke yake kama mzimu. Sasa basi, kuona kuna story ambayo inaendelea ya Hannahbenta na uchi zake, Steve Nice akajiingiza hapo kati kwa njia naye kujulikana. Steve Nice anapenda fame, kwani ni hajui? Anataka kujulikana kila, yani hivyo. Na hawezi kuja kwa platform bila hajameza. If you know, you know. Yes, nimeongea. Kwa sababu hana guts ya kwenda mbele ya kamera na kuzungumzia kitu bila So yote ambayo mnaona hapo ni mapicha picha. Wajinga ndo wataenda nayo. Ukweli lazima usemwe. Too much information. Ka telephone sijakuona long time. Kufutwa kazi, mambo ya Steve Nice kufutwa kazi, sasa hiyo ni story ya Minioi, but ukweli pia ninao. Ukweli pia ninao. But siku Minioi atakuja hapa ndo atawaambia mambo yote. Yes. Alipokuwa anafanya tusubiri, hayo ni mambo mengine. Steve hajanikosea na siku hapa kumwaibisha. But naye ni punguani, hana akili. Minioi ni ukweli alifukuzwa kazi. Pale alipokuwa anafanya kazi zamani alifukuzwa, akahamishwa kitengo. Ni sawasawa utolewe duniani upelekwe Shakahola. Yes. Na sio pilot, hapana. Yeye unaona pilot anakuwa anaendesha ndege, yeye anakaa pembeni hapa kama msindikizaji tu kuangalia namna ndege inavyoenda. Yes, yeye aendeshi. Kwa sasa anaendesha ile ni ya mizigo. Ya mizigo sasa hivi alivuliwa cheo. Kwa pilot, hiyo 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 hiyo. Eti si mtu anaendesha ndege wapi? Ulisikia wapi? Cargo. Aki Joy Joy. Hebu nikae kimya. Ni vile Big Daddy hajafungukia zaidi guys. Mambo ni mazito. Big Daddy ana maneno. Na haya mapenzi ambayo unaona between Hannah na Omondi. Kwa matanga juzi walibusu. Guys, Hannah ni very cheap. Anaweza katombesha hata kondoo. Kama Evans kaka yake ya Cindy alilala Hannah, wewe ni nani? Mbona tuelewani wewe unisikilize? Evans kaka yake ya Cindy alimlala Hannah, kwani haukuwepo? Hiyo story wewe huijui? Evans huyu mmoja huyu. Mbona natoboa siri? Hebu mniache. Hannah mpaka uniombe siku kiniomba samahani, nafsi yangu ikatulia ndo nitaachana na wewe hivi hivi. Uzuri sikutukani na natoa reality fact. Mi mambo ya matusi siyajui siku hizi, nimeokoka. Abanji. Hey, Abanji anajua ile kipochi manyoya. Alishakojolea mara 70. Sasa kama we mwanamke sasa jiweke nafasi ya Hannah, eti unaenda kupeana kipochi manyoya kwa Abanji. Yo, maneno. Haya maneno ni mengi. Dunia na maneno. Jiweke kama wewe ni mwanamke kweli unajiamini. Jiweke nafasi ya wewe afu ukatombea na Abanji. Utapata maneno, utajua namaanisha kitu gani kama unajua maana ya kutafakari.
Kuna watu wanajifanya class na, class lakini hakuna class hapa. Wasiwekee ma standard ambao hayapo na wao wenyewe wao hawajiwezi. Sina huyu nani, kuna mtu sitaki kumtaja, nitakublock sasa hivi. Wewe acha kuandika majina ya watu hapa. Huyo bado anamkula hata huyo mwingine bado anakula mpaka leo. Friend for benefit. Huyo bado anakula hiyo biashara. Ukiajilika jina na kublock. Upendo wa agape. Sasa naambia mapenzi ya agape ndo hayo hapo. Nipe nikupe raha tupate. Nikojoze nikukojoze. Nikumwagishe unimwagishe. Nipe nyege nikupe utamu. Nipe utamu nikupe nyege. Hiyo ndio inaendelea. Nakwambia ni too much information. Eh? What about nini? What about Big? Big amedu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, astaghfirullah. Big Daddy amefanya. Big Daddy au ni wewe unajiandika na sudo, unataka kujua na maoni gani kukuhusu? Big Daddy, unanipima bangi? Big Daddy. Najua huyo ni wewe. Huyo ni wewe umeandika na sudo. Big Daddy ni pasua kichwa. Alipitia magumu hapa katikati, mattress zikaochukuliwa, microwave ikaenda. Mambo yalikuwa ni mazito. Alilala chini mara tatu. Lakini Mungu alimuonekania, maisha yakaendelea. Yeye na Pesha wako pamoja, na Pesha atakuwa Pesha anakaribia kwenda nani Amerika hivi karibuni, watakutana, washarudiana kama kawaida. Big Brother, Big Brother ni nani tena? Sio Big. Mimi sasa mimi hapa story muda wote hapa mimi najua mnaongelea Big Daddy, mnaongelea Big Bro. Big Bro ni nani? Hapa kuna wavuta bangi. Msinichoshe akili, is too much. Big Bro ni nani tena? Wa shopping. Big Bro wa shopping. Big Bro ndo nani? Yo. We, si mtakuja kunifungisha nyinyi. Mnanipeleka jela na CNN sio BBC. Yaani mnanipeleka jela na avocado na sio Blue Band. Na waona. We, hey, mambo yote ni durus. So Hana, nilichokuambia focus on yourself, just mind your business. Tengeneza jina lako the way ulivyoliangusha mwenyewe, na ukitaka tumalizane, piga yani, muombe Mungu msamaha kwa kujiaibisha, wacha sympathy, kila kitu kitakuwa sawa. Yani kubali makosa na uache kuwa mnafiki. Basi hiyo tu, punguza unafiki. Unazungumzia Karo. Umesikia? Mambo ya Karo muyache kwanza, mambo ni mengi. Mwachane nayo, mwachane na mambo ya Karo. Lakini mmesikia habari ya nani ya Damaris Obiero? Hey! Damaris Obiero ni mwecheche. Eti ndugu yake, eti Damaris Obiero ana sister yake. Eti huyu sister yake aliolewa si mahali alipoolewa huko, mwisho wa siku zaidi ya miaka 10. Bwana naye ni nani?
Akakutana na Nyakwa Janeko Junior. Mwanamke kapaka mkorogo anang'ara kuliko jua. Si mwanamke mwanaume akafunga ndoa chini ya maji. Baada ya kufungu, ngoja ni block mtu anaitwa Misty. Sipendi kushurutishwa kuniambia cha kufanya. Thank you. Haya, nimekufukuza kwa kuwa huwezi kuandika tena, nenda huko ulipokuwa unaniambia niende mimi. Ananiambia eti twende kwa fulani. Uende na nani? Eh? Uende na nani? Umenileta? Eti twende wewe na nani? Sasa nimekufukuza uende peke yako huko. Damaris Obiero mambo yakawa ni moto. Baadaye ule mwanamke ambaye ni side chick. Mumesikia hiyo habari? Nitawaletea kesho vizuri nikiwa nimetulia. Side chick nani nani? Side chick amewaka moto. Akachukua mwanaume wa wenyewe akamposti. Alivyomposti, sister yake Damaris Obiero anatoa macho. He? Huyu si mwanaume. Namtafuta siku zote kumbe ameoa. Noma ni noma. Damaris amewaka moto. Mashetani amemsimama. Nikamwambia hakuna kusimama. Mbona unaingilia vita za wenyewe? Ule mwanamke naye nani nani anakuja TikTok akaanza kumtroll, akaanza kumtusi. Damaris akasema ni mwecheche. Liwalo na liwe lazima nitoboke. Akafunguka. Katika kufunguka kwake haikuwa poa. Damaris anaonekana anapitia mambo mazito, anapitia magumu sana. Tuweze kumwombea sana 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 sana, kwa sababu yajayo yanafurahisha.
Haki ya Mungu, wewe mwanamke, nimelamba hivi, nimeshika kuma yangu hivi, nimeshika na nimeilamba. I'm telling you, you will regret your action. Endelea kusambaza uongo. Mimi Damaris Obiero, I'm telling you, I'm the mad person in my family. Mimi ndio mad. Mimi hata wazazi wangu sisikizangi. Nikiambia mama yangu ndio nafanya, ndio nafanya. Endelea kuspread rumors hapa za uongo. Ati Gladys sijui alidunga nani sijui wapi. Endelea kuspread rumors. You don't know me. You don't know me. Mimi ni level ingine msee. Mimi ni kichizi, kichwa inaruka. Haki ya Mungu, wewe mwanamke, nimelamba.
Haya, TikTok hapa ni kama wenda wazimu hapa. TikTok sielewi, unajua. Hapa ni mambo ya kuweka mawe. Mambo ni too much information, is too much. Hii story nitawapia kesho nikiwa kwenye mood nzuri ya hii chai namna inavyoenda. Chai nyingine ambayo nitawapia kesho ambayo inanichanganya. Kuna mwanamke alikuwa kwa mtandao, niliwahi kuwaambia. Alikuwa kwa mtandao hapa akipigana vita na watu wengi sana. Guess what? Unajua ni kitu gani kilitokea? Guys, sipo kwenye mood, tafadhali mtu anaandika mtahi, si mtahi, si namna gani. I am not on mood to do anything. Thank you. Respect my decision. BK Fanushi. Fanushi si ni wewe? We happy. Fanushi ulideactivate account ukajiita happy. Huyo ni wewe. Huyo ni wewe unajizungumzia Fanushi. Huyo ni wewe. Ulideactivate account zako zote ukajifanya umetoroka. Sasa unakuja kuniuliza about Fanush na jina lako. Ni wewe, ni wewe, utajua mwenyewe huko huko. Unaniuliza.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.